Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee kutokea, naelekeza Jeshi la Polisi kufanya yafuatayo. Moja, kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu ya uwepo wa njama za utekaji wa mauaji ya watu wenye ualbino. Mbili, kuendelea kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika kwenye matukio ya aina hii kwa lengo la kuua mtandao mzima wa wahalifu hawa, na operesheni hizo ziwe endelevu. Tatu, jeshi la polisi, polisi jamii ishirikishwe kamilifu ili kupata taarifa zote muhimu katika maeneo husika na watoa taarifa wote walindwe ipasavyo. Lakini pia kutumia taarifa za makazi na idadi ya watu wenye albino ili kuelekeza nguvu zaidi na ulinzi kwenye maeneo hayo. Na mwisho, kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zilizopatikana kutoka vyanzo mbalimbali. Hii itasaidia kubaini mipango inayopangwa na wahalifu ikiwemo wanaotafuta wateja wa biashara hizo na kuwabaini na kuwachukulia hatua ya kutenda tukio. Tuendelee kufanya upelelezi kwa weledi ili kesi zinazopelekwa mahakamani ziwe na ushahidi wa kutosha. Lingine, kutumia polisi kata kuhakikisha maeneo wanayoishi watu wenye ualbino yanatembelewa mara kwa mara ili kupata taarifa zao na kutambua mapema viashiria vyovyote ambavyo ni kihalifu, pia kuwapa elimu ya namna ya kutambua mtu mwenye nia ovu na yule mwema. Mheshimiwa Naibu Spika, nielekeze Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa tukio hili la Kagera, mara baada ya upelelezi, wale watakaobainika wafikishwe mahakamani haraka sana ili watuhumiwa waweze kuhukumiwa. Hii itasaidia kutoa fundisho kwa wengine wanaofikiria kufanya hivyo wakijua kuwa mkono wa sheria hautawaacha salama. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya mtu kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii kwa mujibu wa sheria. Kwa msingi huo, watu wenye ualbino na ulemavu wa aina yoyote ile wanalindwa na katiba ya nchi. Haki zote zinaoanisha kisheria kwa mujibu wa katiba kwa Watanzania wote, wakiwemo wenye ulemavu, wanastahili kuzifurahia. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ukweli huo, ni jambo lisilokubalika kwa Watanzania, kwa Mtanzania au mtu mwingine yeyote kuondoa haki hiyo ya kikatiba au haki zingine zinazotambuliwa na sheria au haki za kijamii. Kitendo chochote cha aina hiyo na vinavyofanana na hivyo havikubaliki na serikali hawezi kufumbiwa macho. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uwepo wa dhana potofu zinazoambatana na ukatili na mauaji ya watu wenye ualbino, zikiwemo tamaa za kupata mali nyingi, utajiri, cheo au mafanikio ya aina yoyote ile, naomba kulieleza bunge lako tukufu kuwa dhana hizo ni potofu na hazistahili kufumbiwa macho na jamii zetu, na wananchi wote wanawajibika kushiriki kamilifu katika kuyakemea matendo hayo kwa nguvu zote.